Unajua hii issue watu hawaijui. Nilisoma gazeti moja jana linasema wale polisi waliohusika kushika wawekwa ndani. Wale waliohusika kushika. Sasa hata watu wa magazeti jamani, mjifunze, mwe mnauliza vizuri information. Information nilionayo mimi, pamoja na kwamba sitaki kuingilia uchunguzi unaofanywa, ile dhahabu watuhumiwa wale walishikwa tarehe 4 na walishikiwa Mwanza huko, wakarudishwa mjini na kikosi cha polisi kilichokuwa kinaendeshwa na senior superintendent wa polisi. Walikuwa 8. Walipoona wameshika na mali ile, wakawapeleka kwenye kituo cha polisi cha Central. Hawakuwaingiza wala ndani wala nini. Mtuhumiwa akawa bado yuko kwenye gari, wanafanya negotiation namna ya kuwahonga hela, na wakawaambia watawapa bilioni 1. Na usiku wakaondoka pale kwenye kituo cha polisi, wala hawakutoa taarifa kwa mtu yoyote, wala kwa RPC wala kwa nani. Inasemekana kuna baadhi ya pesa walipewa za hongo, wakaondoka wakaenda kwenye kivuko wakiwa nao Kamanga, si ndio bana? Ndio, mpaka Kamanga wanao watuhumiwa na dhahabu zao milioni 300, baadaye milioni 400, zikabaki milioni 300. Yule aliyekuwa ameshikwa anasema hizi zingine mtazipatia Sengerema. Kwa hiyo wakaenda wanawasindikiza gari la polisi, mafuta ya serikali. Walipokuwa wakienda sasa kule, ndipo information zingine zikapelekwa kwa mkuu wa wilaya ya Sengerema na mkuu wa mkoa wa Mwanza, na mimi nikaongea nao, nikamwambia lazima muwashike hao wanaokuja huko. Walipofika pale wakakuta road block, wakashikwa. Waliposhikwa wale watuhumiwa na yule mwingine aliyekuwa anawapelekea hela ziko kwenye gari, hawa waliokuwa na escort hawa polisi wakapiga king'ora, wakasema tulikuwa tunawafukuza hawa. Wewe umewashika tangu jana, hukupiga wala king'ora, ukakaa nao usiku kucha, king'ora hakikulia. Ukaenda ukapanda kwenye kivuko, na kivuko kinajulikana, ukapanda nao kwenye gari na dhahabu zao, hukupiga wala king'ora.